Maanake mpaka sasa hivi vyanzo vyetu ambavyo ni polisi ndio bado wako katika uchunguzi wao, lakini kwa sababu mimi nilipigiwa simu, nimekuja kukuta tayari moto unawaka, nikakimbia na viongozi wa polisi juu, ambapo ghorofa la saba huko kwenye ile nyumba tukakuta kweli moto ni mkubwa sana, mkubwa sana. Lakini jambo la kusikitisha ni kwamba tumeweza kupoteza mtoto wetu Malaika wa miaka kama takriban 2 ama 3, kwa sababu wazazi wake hawajapatikana kwa ajili ya kutoa taarifa kamili. Kwa hiyo kwa sasa bado hatujapata taarifa kamili. Sasa hivi ni taharuki tu, wananchi kama unavyowaona wote hapa, wazazi wako kwenye majonzi makubwa, kwa sababu watoto wengi wapo katika hizi nyumba kama unavyoona ni nyingi, 644. Sasa nafikiri wewe mwandishi wa habari unaelewa ni jinsi gani ambavyo watoto wengi wako hapa. Kwa hiyo kila mtu hapa sasa hivi ana taharuki kubwa. Kwa hiyo ni msiba mkubwa sana kwangu mimi mwenyekiti wa serikali ya mtaa pamoja na wakazi wangu wote.
Na wakati moto unawaka, familia kulikuwa kuna watu wangapi huko juu?
Familia kwa vyanzo ni kwamba kuna mamao mdogo anadai kwamba kulikuwa kuna watoto watatu. Kwa hiyo baada ya kupatikana lile tukio, yani moto ule kuripuka, aliweza kutoka yeye na watoto wawili, yani si unajua tena ile taharuki. Lakini baadaye kutoka huku kuja huku chini kuomba msaada, akakumbuka kwamba kuna mtoto mmoja ambaye amemsahau juu. Ehe, by the time wanakwenda huko juu, labda na ndio moto ulikuwa umeshapamba moto, na bahati nzuri na fire nao walikuwa wameshafika, wamejitahidi kadri ya uwezo wao. Lazima nipeleke pongezi kubwa sana kwa fire kiukweli, kwa sababu kama unavyoona hizi nyumba zingeweza kuungua zote, lakini fire walifika kwa wakati na kuweza kuuzima ule moto, pamoja na kwamba kwa masikitiko makubwa tumepoteza mtoto wetu, cha kusikitisha mjukuu wetu.